Ni siku nyingine tunaitwa Chika Machiki pale nitembea smart, sipo peke yangu nyuma ya kamera nipo na Kalala Mayele mwenyewe. Tupo kwenye shughuli ya tajiri. Tajiri na waliokuwepo wote leo ni matajiri wenzangu, kama mnavyoona watoto wazuri wamependeza na baya jalo. Sasa leo nataka nionyeshe matajiri wa Kisemvule kuna jipya gani. Mama Ige bosi wangu wa leo, sina mbambamba, sina ubabaifu. Kama mnavyoona tuna tarumbeta la kijukuu, hao ndo matajiri wenyewe waoleta mjini leo. Nisio mwongeaji sana, nipo na mrembo hapa. Dada, mambo? Mambo dada, unaitwa nani?
Poa. Halima.
Halima, mwanamke kipini, umependeza sana.
Asante. Asante.
Hizo kope, naona hizo kope za mafagia makasiriko hizo. Unamwongeleaje Fatuma Maige kama Fatuma?
Ah, mi Fatuma wiki yangu nampenda hivyo.
Hana mabaya.
Hapana.
Naona na roho safi.
Sana.
Unamwambiaje siku yake kama ya leo?
Afurahie tu, achane na makasiriko, achane na wasiompenda, yaani aache kila kitu, aanze upya.
Asante.
Asante.
Jamani, nipo na boss Fatuma, wanawake wamependeza, mwanamke stara. Hapa bwana, nipo na dada mmoja hivi aka Zuchu, mwanamke blichi, anakwambia ameweka Pacome. Dada mambo, unaitwa nani Zuchu?
Poa, vipi? Naitwa Teresia.
Teresia, umependeza.
Asante.
Makeup yako umefanya bei gani kwa siku ya leo?
7,000.
Na nywele umefika bei gani?
15,000.
Kwa bei rahisi tu.
Bei rahisi.
Akupodoa nani wewe?
Kuna mama mdogo fulani anaitwa Bazu.
Umependeza sana.
Asante.
Unamzungumzaje Fatuma kama Fatuma?
Hapa Fatuma ni mcheshi, hana baya kusema ukweli.
Kweli?
Kweli.
Nasikia mbabaifu.
Sio baba hivi.
Wewe tutatunzana.
Miela kama yote makoto nini?
Asante. Jamani, hao ndio udugu wa Fatuma. Kama unavyoona wanakwambia ile umbo lako la nyiti utahangaika sana. Ukifuatilia Fatuma utachelewa kufanya yako. Niko na dada hapa. Mambo dada.
Poa.
Unaitwa nani?
Na Asia.
Nani?
Asia.
Asia. Unamwongeleaje Fatuma? Fatuma ni nani yako na unamwongeleaje?
Fatuma ni dada yangu, yuko vizuri. Yaani ndio hivyo.
Watu wanasema Fatuma mbabaifu, ukimtunza arudishi. Na leo amekuja hapa wengine kufuata umbea kuona ametunzwa atapata.
Riziki ya watu wa Mungu inshallah atapata.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Asante. Jamani, wanawake wamependeza, wanawake wazuri. Mimi leo nachagua ninayemtaka namvuta. Dada mambo?
Poa, mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Saina.
Nani?
Saina.
Saida. Unamzungumzaje Fatuma Maige?
Fatuma ni udugu wangu, ni rafiki yangu, nampenda, yupo moyoni.
Hata mmoja Watu mbona wanasema mabaya anayo?
Hana baya kwangu. Hana baya kwangu, sijaona. Hao wanamuonea wivu, unajua mjini nyota. Wanamuonea wivu. Kwa hiyo hana nyota kama alikopo nayo.
Nyota yake inawaka.
Nyota yake inawaka angani.
Asante. Napendeza sana. Jamani, kama mnavyoona mambo ametara dada pale. Mwanamke stara, mwanamke ushungi. Dada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina. Unamzungumzaje Fatuma? Fatuma nani yako?
Fatuma dada yangu wa hiari.
Dada kwa hiari. Ana ubabaifu Fatuma?
Fatuma ana ubabaifu.
Mbona kuna watu wanasema Fatuma mbabaifu?
Ah, wana chuki zao tu.
Lakini kwa kuwa ana baya.
Ah, Fatuma ana baya miaka buku.
Ana baya?
Hana baya miaka buku.
Asante.
Fatuma mtu mzuri sana, ndio maana tumekuja.
Asante. Jamani, hatari. Leo tunaonyeshana nywele. Nipo na mrembo hapa. Kama mnavyoona, dada mambo. Umependeza sana.
Pendeza sana. Familia Mnyota kupendeza baina yetu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Nasla Mnyota.
Ana?
Nasla Mnyota.
Nasla Mnyota.
Nasla Mnyota.
Nasla Mnyota. Na umependeza sana.
Asante.
Hatari, huyo ndo Nasla Mnyota nakwambia. Hajalogwa. Jamani. Amekimbia Fatuma. Nachanganyikiwa je hapa. Hatari. Haya. Twende kazi. Haya ndo mambo ya mtaani kwetu jamani. Shughuli zetu tunakesha mpaka asubuhi. Hizi ndio shughuli zetu ambazo zinatupa raha sisi. Hatuna baya. Dada mzuri, umependeza sana, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwamvita.
Nani?
Mwamvita.
Mwamvita, unamzungumzaje Fatuma?
Fatuma ni mtu mmoja.
Nzuri sana. Kwanza anapenda kujichanganya.
Na anasemaga Fatuma mbabaifu, unawaambiaje?
Hapana, kwa upande wangu sipendi kumuongelea vibaya kwa sababu hajawahi kunifanyia hivyo, na kwa ninavyomuona yuko vizuri, hana ubabaifu katika hilo.
Asante.
Haya, asante.
Jamani, wa Fatuma na ubabaifu, Fatuma hajalogwa, Fatuma nyota yake ipo juu. Anakwambia leo tunawasha, tunazima zote, tunawasha moja. Dada mambo.
Poa mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Rukia au Mama Pili.
Mama Pili. Unamwongeleaje Fatuma kama Fatuma?
Kama Fatuma hana baya. Fatuma hajarogwa mjini. Mama mwenye kutoa na mama mwenye kupokea. Leo tuna jambo hapa.
Bora wasema Fatuma mbabaifu.
Anakuambia mbabaifu muongo, Fatuma sio kalo.
Anasema leo mituzo hapa.
Sio kweli. Watulie waone mambo. Na kwa hesabu kwake sio hapa. Labda Ulaya na mashine, sio na mdomo. Wala mikono. Ala sana.
Hapana chezea.
Hapana chezea Mambo, yaani tulia uone vitu.
Leo kuna mambo hapa. Jamani, jini mnapopenda umbea mtatulia. Kama mnavyonijua. Nataka naonyesheni Fatuma Maige ana udugu, ana ndugu, ana ma BFF na yaani Fatuma kama Fatuma ana mpinzani Kisembule. Asante dada. Dada mambo. Poa, unaitwa nani?
Naitwa Zena Kiroko.
Nani?
Naitwa Zena Kiroko.
Unamwongeleaje Fatuma kama Fatuma? Unamwongeleaje Fatuma Maige?
Namwongelea Fatuma hana baya, na sio shida zake, na hana babai.
Bwana sikia mbabaifu atunzi.
Yaani hana mbabaifu Fatuma anajua anatuza hata milioni 5.
Niambie.
Kwa kweli.
Haya jamani, ndo maana kaambia leo ni shughuli za matajiri. Matajiri wote tutakutana hapa, tupo live na hata kani wakaangu kalala una moyo. Mambo dada.
Poa vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Asia, unamzungumzaje Fatuma kama Fatuma?
Namzungumzia kwa upendo sababu ni yangu ambaye nampenda, tunapendana.
Udugu wako?
Wifi yangu wa faida.
Sawa hasara.
Ah, wewe sio hasara.
Sio faida. Asante. Bila kumsahau nipo na MC Zuu, Zuu kama Zuu Jalobo. Zuu mambo. Poa. Na leo tupo kwenye sherehe za matajiri.
Yaani unaambiwa siku zote wanakwambia matajiri huwa wanacheza na matajiri wenzao.
Fatuma mbabaifu, Fatuma mgaigai.
Labda tu niwaambie kitu kimoja. Mimi namfahamu Fatuma, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu pia. Fatuma namfahamu vizuri. Yaani Fatuma sio mgaigai na wala hajawahi kuwa mgaigai. Ila kuna baadhi ya watu wanasemaga vichefuchefu, wao ndo wanalazimisha mtu aonekane mgaigai. Kwa sababu Fatuma yeye kukupa hela milioni milioni 2, kwanza huwa anataka mituzo midogo midogo. Fatuma nikisema tajiri inamaanisha Fatuma michezo yake anaanzia kuanzia milioni kwenda juu. Kwa hiyo Fatuma akikufuata ujue amejipanga, alafu anataka shida ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi tunamfahamu na wanamfahamu wanamjua, ila kuna baadhi ya watu wababaifu wanalazimisha mtu aonekane mbabaifu, lakini bado Fatuma tajiri, the boss lady, mzungu wa roho, wala hana baya wala hana mbambamba.
Asante.
Asante sana.
Asante, ni MC Zuu, tuko tunaongea naye live hapa kutoka mtaani kwetu. Watu wamependeza, watu wametaradadi, watu tunatamba. Ukiambiwa sherehe za matajiri ndo hizi. Hizi ndio mambo dada.
Safi pia.
Oh, umependeza sana.
Asante sana.
Unamwongeleaje Fatuma Maige kama Fatuma?
Ah, nampenda kwanza. Yaani nampenda. Hana baya kwangu.
Hana baya.
Hana baya.
Kuna watu wanasema Fatuma mabaya anayo.
Ah, ni ufisadi tu, lakini kwangu mimi hana baya. Kweli kabisa.
Nasikia sio mbabaifu.
Hana baya nakwambia. Nakwambia hana baya namaanisha hana baya.
Oh, nyota yake inang'aa.
Haya.
Hajarogwa.
Hapana cheza. Yaani nyota kama nyota.
Asante. Mambo dada. Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Hamisa. Hamisa Kisuguru.
Naona moja kwenye shule ya udugu wako. Wewe Fatuma shai kutunza? Fatuma shai kutunza Na leo umemletea mzigo.
Bado hajanitunza.
Umekuja kumchokoza tunasema tuna mjini. Asante.
Haya.
Udugu mambo. Wewe tuongea hapa. Wewe sio ndugu, wewe sio ndugu Fatuma. Wewe sio ndugu Fatuma ya kulipa. Tuongee kidogo basi. Leo ni siku ya Fatuma.
Ndio.
Unamuongeleaje?
Naongelea vizuri kama dada yangu, kama mpenzi wangu. Mungu kambariki, kapiga hatua hapa ambapo alipofikia. Mwenyezi Mungu azidi kumsaidia.
Amina.
Haya.
Hapo. Jamani, kamati ya vinywaji, unaambiwa tutakunywa, tutakula, tutakoga. Hii ni birthday za matajiri. Nikisema matajiri namaanisha sijawahi kuona birthday kama hii. Yaani leo kwa mara ya kwanza.
Leo unabahatisha mambo kama kawaida, tupo mpenzi wetu, kipenzi chetu, dada tu Fatuma Mnyotya hana baya.
Mambo vipi dada? Unaitwa nani wewe? Ndio.
Mimi naitwa Maside kutoka Kisembure.
Ndio. Lakini mbona kuna watu wanasema mabaya anayo?
Hatuwezi tukajua kama kusema kwa na mabaya, hana mabaya yake, si unajua?
Ndio.
Kila mtu na hobi yake.
Ndio.
Mimi nitasema hana mabaya, kila mtu anasema anayo mabaya yake.
Ndio. Lakini kwa kweli baya hana.
Kwangu mimi kwa mabaya hana.
Ila kwa umati nauona huo. Watu wanakunywa.
Ndio.
Najua kweli Fatuma Maige hana baya.
Hana baya. Kwangu mimi namuona hana baya.
Nasikia na mitunzo yake mikubwa mikubwa, sio midogo midogo.
Mtu zake mikubwa kubwa naga ubabaifu. Na akikupa anakupa.
Wapo
Hana shombovu.
Hana ugaigai.
Hana ugaigai na hana shombovu.
Hatari. Kwa hiyo labda tutatunzana mpaka asubuhi.
Hatari. Mpaka asubuhi tupo, mpaka asubuhi.
Asante.
Afe kipa afe beki.
Jamani, kama mnavyosikia mnaambiwa Fatuma na ugaigai na mbambamba hajalogwa, nyota yake ipo juu. Pole yenu nyinyi mnaosema Fatuma mgaigai. Hata mimi mwenyewe nimeamini Fatuma sio mgaigai. Ila leo sijai kuna birthday kama hizi, birthday za kimatajiri, na waliokuja hapo wote matajiri ndio tunatamba nao, tunacheza nao. Leo ndio leo, atakayesema kesho muongo. Niseme mwongeaji sana, ni waachie tu mtaani kwetu mjiangalie wenyewe.